Wanaamini, wana imani hasi ya kwamba S2Kizzy ndo msanii pekee ukifanya naye kazi ina trend
Imani?
hasi.
Turudie hapo, wasanii wana nini?
Wasanii wetu Bongo wana imani hasi, bila S2Kizzy ngoma yako haiwezi kufanya vizuri, which is not bad kwa sababu S2Kizzy ameitengeneza hiyo trust kwa wasanii wote A-list nchini Tanzania.
Okay.
Yaani kila mmoja akitaka kutoa ngoma, sikio lake la kwanza, wazo lake la kwanza, jicho la kwanza linamfikiria na kuhisi kwamba kuna producer anaitwa S2Kizzy anaweza akatengeneza mdundo na huo mdundo kwa namna yoyote utapokelewa na watu. That's very bad.
Okay. Which is sometimes huo mdundo unaweza ukatengeneza S2Kizzy ukawa mkali, lakini bado usifike ama usireach kwa watu wengi kama ambavyo watu wana expect.
Exactly. Mimi ninacho hii kitu nilikuwa naifikiria sana hii weekend nzima. Nilikuwa naangalia makala ya mshua mmoja anaitwa Chris kutoka nchini Marekani pale. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya muziki. Aliwahi kusema kitu kimoja. Akasema kwamba ni muhimu sometimes msanii kuwa na producer wake mmoja kwenye kuitengeneza safari ya mafanikio.
Yeah. Ndio.
Umeelewa? So kuna issue za royalties, masuala ya mirabaha na nini. Kuna wakati ukiwa na producer mmoja ina make more sense kwa sababu mnabadilishana pia maisha, na tunaona mifano mizuri namna ambavyo mtu kama Kendrick Lamar anavyomtumia Mustard, umeelewa, sijui Jux na Fox Medit na wasanii wengine.
Jux. DJ Mustard. Yes.
Diamond mwenyewe analiza sasa hivi amekuwa kama ndo anafanya finalizing ya kumix mziki, but ni mbaya kwa producer mmoja kuwa na wasanii wengi ambao wanatengeneza beat, kwa sababu tufahamu hizi beat ni idea. Idea zinatoka kwenye kichwa cha mtu. Haiwezekani mtu mmoja akaweza kulisha mawazo ya wasanii 100 kwa wakati mmoja.
Ndio.
Never. Na ndio maana unaona hii era ya maproducer katika vitu ambavyo ni rahisi sana noe mtu kupotea kwenye game ama kuchuja kushuka ni pamoja na kuproduce.
Producers.
That's why unaona hata maproducer wengi wa zamani, at least wa zamani walikuwa wanakaa kwa sababu ya uchache wao.
Yes.
Lakini ilivyokuja hii era sijui hapa wakina Mr. T-Touch, Abidadi, kina Shedi Clever, you see, ni wanadumu kwa muda tu kwa sababu ni sio kitu rahisi kuzalisha aina mpya, vionjo vipya vya kwenye biti na vikawa vinavutia kwa muda wote.
Kina Abidadi pia, kina yes.
Sasa S2Kizzy sasa hivi ilipofikia tayari amefloat.
Tumnyang'anye na nili mashine sasa asiproduce muziki.
Sasa amefloat kwa sababu ametumika mno, wamemuoverdose. While mtaani kuna maproducer wengi nao wakali sana.
Mno.
Changamoto sijui like hizo branding wanazileta mpaka kwa hawa maproducer wasanii wenzao ambao wanafanya. Mimi nadhani ifike wakati sasa wasanii wakubwa waangalie pia na maproducer wengine. Kwanza ni una support talent mpya, unasaidia familia mpya kwenye muziki kwa sababu unapoenda kufanya kazi na huyo msanii, mimi naamini hawa wasanii wakubwa wanatoa riziki kwa hawa maproducer, wanapata ugali mpya, lakini vile vile kuongeza watu wapya kwenye kiwanda cha muziki.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Sure.
Hai make sense, sio sifa nzuri kila siku tunamtaja S2Kizzy kuwa ndo producer bora nchini Tanzania. Sifa nzuri kwa S2Kizzy, lakini kwa maslahi ya game sio sifa nzuri.
Sio sifa nzuri. Yeah.
Tunapaswa kuwa na maproducer wengi kama ambavyo mataifa mengine watu wanafanya.
Japokuwa amini haja hapo katikati kulikuwa kuna producers wengine ambao waliingia kwenye era ya S2Kizzy na ikawa kama tunawataja kama washindano, mtu kama Mr. LG, unaelewa Mr. LG alikuja akawa anatengeneza beats ambazo ukisikiliza mwenyewe, na kumbuka by that time hata Diamond alikuja na ile jina la Pablo, unaelewa zile.
Pablo ding, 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 ding.
So tukaamini ya kwamba S2Kizzy, amini Pablo anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao anaweza kufanya kazi kwa muda mrefu labda na Diamond, kwa sababu ndo beats nyingi zitengenezwa pale, na tukamwamini ya kwamba Mr.
Pablo.
LG anaweza kuwa bora.
Na alipika ngoma kali.
Alipika ngoma kali na zikaenda, lakini upepo kidogo kama ukabadilika tena, ikawa tena sio Pablo, tukarudi kwa S2Kizzy. Yes.
Ndo naizungumza hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo sisi Bongo tunapaswa kufahamu, maproducer wengi kwanza. Produce ni skill zaidi hata saa nyingine ya vifaa, na ndio maana unaweza ukakuta ukashangaa ukaingia mtaani nawe ukakutana na studio ya ajabu kinoma. Yaani ukiambiwa kwamba bwana hapa hii studio imetoa ngoma fulani ya weusi hauwezi kuelewa. But yule mtu ana producer ili uweze ngoma iweze kufanya vizuri ni pamoja na hizo skills ambazo tunazungumza. Kwa hiyo mtu kama Pablo na maproducer wengine wakina Mr. Titach ambao wapo, Wakina Aba, umeelewa sijui. Tunapaswa kuendelea kuwatumia mara kwa mara, tusiwaache. Yaani hakuna tusiweke sana ushikaji pia kwenye hizi kazi.